Yo, ebana mambo vipi mtazamaji wa Soudy Brown Online? Leo kuna exclusive interview, nipo na Rock City Boy Rasco Sembo. Inakuwaje mzee?
Yeah, kama kaa.
Shwari?
Shwari kabisa. Mshukuru Mungu anasaidia. Kama unavyoona nini hali ya hewa inaruhusu kuweza kufanya vitu vizuri na kuendelea kupambana.
Pendo limeenda mzee.
Yeah, kabisa, kwa sababu nimeona Watanzania walikuwa wamemisi vitu fulani hivi ambavyo walikuwa hawavipati muda mrefu. Kwa hiyo watu walikuwa wamezoea kuwapa ugali tu, unajua, walikuwa wamemisi kula wali, kula ndizi, unajua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walikuwa wamevimisi Watanzania. Kwa hiyo nimeona kitu ambacho nimekuja nacho ni cha kitofauti, na ndio maana pia goma limeenda na limekubalika kwa sababu liko tofauti na zile zingine ambavyo watu pia walikuwa wanazisikiliza kila siku. Kwa hiyo iko tofauti.
Leo nilikuwa nimepata nafasi ya kusikiliza nyimbo ya Pendo. Nikasema mbona kama idea fulani hivi. Hivi idea ulitoa wapi ya Pendo? Kwa sababu ukisikiliza maudhui yake mle ndani, mtu anapata kabisa picha kwamba jamaa alikuwa hivi na nini na demu, mwisho wa siku demu akaja akafia ghetto, si unajua zile. Ilikuwaje, idea ulitoa wapi?
Kwanza kabisa kitu ambacho nilikuwa nimekilenga, kwanza ni kuwakilisha ujumbe zaidi kwenye jamii ambayo inatuzunguka, lakini kingine nilikuwa nahitaji kutafuta njia nyingine tofauti na ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu watu walikuwa wamenizoea sehemu hii moja tu ambayo imenyooka, akija msanii huyu na anapita mle mle, akija huyu anapita mle mle. Kwa hiyo kulikuwa hakuna utofauti wowote. Sasa nikatafuta namna ya kuweza kuleta utofauti ili pia watu wasiendelee kusikiza vitu vile vile. Kwa hiyo nikaona nije na story na nikaona niongelee mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku tukazinguana baada ya kumkuta ana chat na nini, kupigana naye, ndio hivyo akawa amefanyaje, amefariki, unajua. Lakini mimi sikujua kama amefariki. Baada ya kumpeleka hospitali ndio nikaambiwa huyu mtu wako amefanyaje, amefariki. Kwa hiyo nilihitaji nitengeneze kitu cha aina hapo, kwa sababu sikutaka nifanye kwamba mwanamke nampenda. Watu wameimba sana hivyo vitu, tumeachana, watu wameimba sana. Kwa hiyo nilitaka ndani kuwepo na starehe, lakini ndani humo humo kuwepo na matatizo. Kwa hiyo nimeongelea shida, raha, huzuni pia, vitu vyote ambavyo vinatugusa kwenye jamii. Kwa hiyo niliona niongee kitu ambacho kwenye jamii kipo na kinaendelea, kwa sababu ukiangalia ni kweli mjini tunakutana na wanawake ambao hatujui nyumbani kwao, hatujui baki yao ilikuwa vipi, hatujui lifestyle yao ya huko nyuma ilikuwa vipi, unajua. Kwa hiyo tunakutana nao, tunapendana nao tu, tunachukuana, hatujajitambulisha kwa ndugu wala kwa nani. Kwa hiyo mwisho wa siku ukipata matatizo unashindwa hata pa kukimbilia, kwa sababu mwisho wa siku nilivyowatafuta wale ndugu zake na Pendo, mwisho wa siku sasa wakaja na polisi, kwa sababu hawanijui, hawanitambui, na mimi ndo nimefanya tukio, unajua. Kwa hiyo hakuna ambaye ataweza kukusikiliza. Kwa hiyo ni mojawapo ya fundisho ambalo nilikuwa nalitoa kwa vijana wenzangu, lakini kwa watu ambao wametizama wimbo nafikiri wameelimika na wamejifunza kupitia Pendo.
Kwa mapokezi ya Pendo sasa, unahisi labda soko lako wewe Rasco liko huku, kuna nyimbo za kuelimisha, za kuelimika ambazo zina ujumbe, au lipo kule kwenye yo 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 yo, liko wapi soko lako?
Siku zote huwaga siamini katika sehemu moja, unajua. Yaani kwamba naweza nikafanya hivi, kwa sababu kuna watu kabla hawajawa wasanii walianza kujitafuta kwenye ufundi fulani, labda mafundi gereji mara nini, lakini akaja akajikuta ni msanii na akatoa mangoma ameiti. Kuna mwingine alikuwa sio anapenda usanii, lakini kajikuta akafanya kitu fulani ndio kimemfanya ameenda viral sana. Wengine wamekuwa watangazaji, walikuwa wanachana, unajua. Kwa hiyo kila mtu anafanya kile kitu ambacho anafanyaje, anakiona kwake kipo sahihi, japokuwa kuna kujitafuta kwa aina nyingi na kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kujitafuta mimi nimejipata katika sehemu tofauti tofauti, na siamini katika sehemu moja, kwa sababu watu wanaweza kaona napiga yale madundo yangu si nini, lakini nikaja nikapiga kitu hata cha kitofauti ndo nikatokea, au nisije nikatoka kupitia music, nikatoka kupitia kitu kingine kabisa. Kwa hiyo mimi siamini katika sehemu moja, naamini katika sehemu tofauti tofauti. Kikubwa ni kutokata tamaa, kuendelea kupambana na kufanya kile kitu ambacho watu wanakihitaji, kwa sababu nimeona watu walikuwa wamemiss story, walikuwa hawapati story, unajua. Kwa hiyo nikaona sasa niwaletee story, lakini ambayo itakuwa ni ya kitofauti na zingine ambazo wameshawahi kuzisikia. Ndio maana pia imepata nafasi na Rasco pia amepata nafasi, kwa sababu watu walikuwa wamezoea sehemu moja ile ya kuchana nini, lakini nilivyokuja katika kusimulia na nini, japokuwa ni kwenye kurap huko huko, kwa sababu watu wengi waliniambia bana, sasa hivi badilika bana. Kuna shabiki mmoja aliniambia, alinitumia message IG akaniambia, oya wewe huoni kama watu ya mingoma sauzi inaitwaje hii, umeona? Uone amapiano. Huoni kama watu wanapiga sana mapiano, piga limoja bro unaondoka. Nikafikiria okay, sasa nafanyaje mapiano wakati mimi mapiano sio muziki wangu ambao unaufili kuufanya, unajua. Kwa hiyo nikaona nitafute kitu ambacho kwenye huu muziki wangu wa kurap, ila nibadilike, nilete kitu ambacho kitakuwa ni kipya, ladha mpya kwa masikio ya watu, ila sitoki katika engo ya kurap kwa sababu mimi napenda sana kurap. Kwa hiyo ndo nikajitafuta katika story na nikaona nimejipata, na naendelea kufanya story kwa sababu kuna mwendelezo. Hii ni part 1, kuna part 2, part 3 na part 4 ambazo nitakuwa nashirikiana pia na mabradha zangu ambao wapo kwenye game, wengine pia bado hawajaanza kuonekana sana, ila tuweze kupata kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Yeah.
Mtu akitaja Rasco moja kwa moja anapata picha kwamba ni mtu ambaye anawakilisha Rock City Mwanza, si ndio? Kwa mikoa mingine, wasanii wa mikoa mingine tumeona wakiwa na ushirikiano, let's say tukisema Arusha, tumeona Weusi wale pale, Mbeya, tukiona Morogoro kina Stamina wale pale. Hivi wasanii wa Mwanza mna ushirikiano kweli? Kama ambavyo tunaona kuna mikoa watu wengine wasanii wa watu wengine.
Kwanza mimi nilihitaji kuongea kitu. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa Bukoba, naelewa. Nimekulia Musoma, nimeanzia mziki wangu Musoma. Baada ya kutoka Musoma nikaenda Mwanza. Mwanza ndio imenitengenezea wigo mkubwa, mashabiki, lakini na wadau na kujuana na watu na media zikaanza kunisupport kuanzia pale pale Mwanza, unajua. Kwa hiyo ninaweza nikasema naiwakilisha kanda ya Ziwa. Kiujumla nilivyopita Musoma nikapita na Mwanza, mabadiliko nimeyaona, game ya Musoma nimeiona, game ya Mwanza pia nimeiona. Naweza nikasema kwamba katika changamoto ya ufanyaji wa kazi au pale unapokuwa unahitaji kitu kizuri, kutafuta kitu kizuri, lazima ukutane na changamoto tofauti tofauti. Kuna mtu atakukazia hata kama isingekuwa ni Mwanza, hata mikoani huko, hata Dar es Salaam, kuna watu wanakaziana tu. Ni vitu ambavyo vya kawaida, kwa sababu watu wote hatujaumbwa na roho moja, unajua. Ila kikubwa katika kusupport music, mimi ninafurahi kwamba katika career yangu na katika game yangu ambayo naifanya, nimepata support kutoka kwa mablaza na nimefanya kazi vizuri na mablaza zangu, lakini unaweza kusikia maneno yanaongelewa bana, bana huyu ananikazia, huyu ananikazia, lakini unayeambiwa anakazia, lakini mimi anikazia, unajua. Mfano H Baba mimi ni mtu ananisupport, Mo Music ni mtu ambaye nishafanya naye pia ngoma. Kuna blaza zangu anaitwa Koyo, Koyo pia nishafanya naye ngoma na ni mtu ambaye alinisupport. Wakina Dogodi wako Mwanza pale, ni watu ambao tunasapotiana. Pale ambapo nahitaji support naipata, na pale ambapo sipati support na imani kwamba ipo siku nitapata support, kwa sababu sio kila siku utakuwa tu wewe unapata support. Kwa hiyo na imani kwamba ushirikiano ni mkubwa ambao unahitajika. Mimi sijakutana na hizo changamoto na nimekutana nazo ndogo tu ambazo sio za kunifanya mimi nikaongea kwenye vyombo vya habari kwamba bana ni 1 2 3, kwa sababu ni vitu vya kawaida ambavyo hata kama ningetokea Kigoma, ningetokea Arusha, ningekuja Dar, ningefanyeje, ningekutana nazo. Kwa hiyo game ya Mwanza naona tuna ushirikiano mzuri kwangu mimi ninavyoona, na napata support kwa maproducer, media na wote ambao wapo kwenye industry ya music napata support. Yeah.
Hivi mtu akisema kwamba Rasco, Kontawa, Bando MC na wasanii ambao kwenye hicho kizazi chenu nyewe kama style yenu mnafanana fulani hivi.
Ndio maana niliongea hapo nyuma kwamba watu walikuwa wametuzoea, watu walikuwa wamezoea kula wali tu, unajua? Hawajazoea kula ugali, unajua? Sasa unapogundua kwamba hawa watu wanapelekewa chakula cha aina moja na wao wanataka chakula kingine, unatakiwa mtu kujiongeza kuwapelekea chakula kingine. Sasa ukiwapelekea chakula kingine na kikiwa na ladha, basi utapata wateja wengi. Ndio kitu ambacho nimezungumza katika swali lako ulioniuliza kwamba Bando, Kontawa, nani na nani, wapo rappers wengi. Tunafanana, unaweza ukasema kwa nia moja ama nyingine. Kwanza, mfano mimi huwezi kunipiga ngumi kama mwanaume nikakushindwa kukurudishia. Kwa hiyo kama mwanaume ukinipiga ngumi na mimi nakupiga ngumi. Naelewa? Sasa kwenye game yetu ya rap kuna yale majibizano. Mfano juzi kati kuna rap rap zimetoka hapo, watu wamejibizana, wamechanana, unajua. Game yetu sometimes inahitaji vitu kama hivyo vya kwenye hip hop, yani inahitaji kuchangamsha game. Sasa watu wakichangamsha game wanaona wanafanana, kwa sababu Rapture hawezi kunipiga mimi bango Rasco, afu mimi Rasco nisishindwe kujibu. Naelewa? Kwa hiyo sasa katika kujibu watu wanaona wanafanana, kwa sababu na anajisifia Lunya. Lunya anajisifia daily kwenye mango yake. Najua bana watoto si nini nini nini. Ukija kwa Rasco SEMBO naye utakuta hivyo hivyo na anapiga punch zile zile. Ila wote ni wana hip hop ambao tunakisha hip hop. Ila Lunya ni Lunya, Rasco ni Rasco, Rapture Rapture, Kontawa Kontawa na Bando ni Bando. Ila kikubwa ni kwamba tunakuwa tunautetea mtaa katika engo tofauti tofauti za kubato, kama tunapiga freestyle, kama tunachanana, kwa watu ndio maana wanaona tunafanyaje? Tunafanana. Lakini Rasco nilivyotoa wimbo wa Pendo, wimbo wa Pendo huwezi kufananisha na wimbo wowote kwa sababu uko tofauti na zile battle za kuchanana. Mimi juzi kati nimepokea comment, mtu ananiambia Mbona kama umepita staili za Lisa za Rapture. Sio, unanielewa? Sasa nikajiuliza kitu kimoja, okay. Rapture ni rapper, mimi ni rapper, au sio? Story katika kuhadithia, uwezo ukawa unahadithia kwa kupanic. Nilikutaa si nini nini Pendo sio amekufa si, unajua. Lazima uweke feeling ili mtu anayesikiliza anaenda kuelimika kwenye jamii kule ambako, kwa sababu tunavyowakilisha ule ujumbe unatakiwa uwakilishe kitu ambacho kitawafanya pia watu kupata feeling. Kwa hiyo lazima uweke ule uhalisia wa kitu. Sasa ukiweka ule uhalisia, Rapture naye aliweka uhalisia kwenye story yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana kama hizi story mbona kama wote wanabembeleza, wote kama wanalia, wote kama wanafanyaje, unajua. Lakini story ya Rapture ni kali na itabaki kali. Rasco pia story yake kali na itabaki kuwa kali. Kikubwa ni kwamba tunafanya kitu ambacho ni kimoja na tunasogeza game yetu na inazidi kusonga mbele. Akisimama Rasco hapa na akasimama Rapture, tukaanza kupiga hapa verse au kila mtu akafanya kitu chake alichonacho, kuna utofauti mkubwa utauona. Kwa sababu mimi sijaanza kutoa ngoma ya Pendo tu, kuna ngoma ambazo nishazitoa kibao ambazo zina utofauti mkubwa na hawa rappers ambao wao wanawazungumzia, unaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kila mtu ana engo yake, kila mtu ana vitu vyake na kila mtu ana mziki wake. Tuendelee kusupport kazi, kusupport vijana na tuendelee kusonga mbele. Kikubwa ni sisi wasanii wenyewe pia tujiongeze. Wewe ukiona unaongelewa bana, hoya mbona unafahamu mtu fulani, oh mbona kwa hivi, jiongeze mwenyewe, unaweza ukatafuta kitu cha tofauti, kwa sababu kuna rappers wengi wanaweza kubadilika. Mfano kama mimi naweza nikabadilika, na uwezo wa kupiga hata kwenye haya wa mapiano, naweza kabisa, lakini siwezi nikafanya mapiano kwa sababu naona sio mziki ambao unauhitaji mimi kuufanya, kuuwakilisha kwa watu. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba kuna game hakuna love? Yani sio kama sisi tunavyoona kwenye mitandao Instagram na postiana, lakini kwenye maisha halisia hakuna love hiyo ambayo sisi tunaiona. Ni kweli?
Sure, hicho kitu mimi nishakutana nacho. Kweli kabisa. Yaani mtu unaweza ukakutana kwenye interview hapa anaongea, bana mimi namkubali sana Rasco, ili watu wasione ile, lakini ukweli ni kwamba anikubali hata nikitoa kazi zangu support. Lakini ukikutana naye ukamwambia vipi unamuonaje Rasco? Ah, Rasco hapa mkali. Lakini hatoi katika ule moyo, unajua. Kuna mtu ambaye ukimwona anaongea, mfano tuseme watu ambao wako real, umeona kama Professor J. Professor J ni mtu ambaye yuko real. Chidi Benz ni mtu ambaye yuko real. Yaani akiongea kitu ananyoosha. Ila kuna watu wengine ni waoga, mtu anaona sasa nikimdisi hapa Rasco, Rasco atanichukuliaje? Unaelewa? Lakini kama Rasco anakosea, mweke sawa. Ndo game yetu ya hip hop inavyotaka, tunaikana sawa, tunakosoana, tunaendelea kuishi. Kuna watu tunaona wanapigana mabango mitandaoni, lakini kumbe ni washikaji. Sisi tunajua hawaelewani, lakini wanaelewana, unajua. Kwa hiyo hiyo ni moja hapo pia ya vitu ambavyo vipo kwenye game yetu, lakini kutoelewana kupo na watu wapo ambao wanakubali kitu lakini kumbe hawakikubali kutoka moyoni, ila wanaongea kwa sababu watu wanatizama na wanaona aibu kusema kwamba bana mimi sikubali kitu fulani, lakini anaona akisema hivyo ataharibu, lakini kumbe ndivyo anavyozidi kumuelimisha hata yule mtu ili aweze kusonga mbele na kufanya kitu kizuri zaidi.
Sasa wewe unahisi ni kwa nini hamna hiyo love wakati ukiangalia kwa haraka haraka keki ni hiyo hiyo moja ambayo mnaipambania, wote mnafanya kitu kimoja, lakini hiyo love haipo. Unahisi ni kwa nini hakuna hiyo love?
Nafikiri kujiamini na uoga. Lakini kwa sababu kama mtu unajiamini na hauna uoga, nafikiri unaweza ukaa tu really. Mimi ukisikiza mangoma yangu mengi huwa napita na wana. Kama mtu nakwambia bana hapa usapoti, na kweli hausapoti. Una support, una support. Sikukubali, sikukubali, na kukubali na kukubali. Si unaelewa? Mimi ukiniuliza kati ya wasanii ambao nawakubali, mimi naweza nikakwambia wasanii ambao hata wewe hujawahi kuwaona. Kwa sababu kuna rappers wako mtaani wanachana kuliko hao ambao sisi tunawaona. Unajua? Kwa hiyo kila mtu anaongea kile kitu anachokiona yeye kipo sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niko real, na ndio maana ukisikia ngoma yangu imenichosha, goma langu la Sembo, ninachana vitu ambavyo vipo na vitu ambavyo vya ukweli. Kwa hiyo kila mtu akimind ana mind yeye, akiniona mimi labda nazingua ataona nazingua, lakini kikubwa tumewekana real na maisha yameendelea.
Ni rapa gani ambaye unamuona yuko pale juu ana fame kubwa, lakini yani unaona kama hana maajabu, yani wewe ukipata nafasi ukaitumia vizuri utamwangusha chini? Rapa gani unamuona kama yani analeta leta mambo fulani vya ambao sio, lakini ana fame kubwa?
Kwanza Mwenyezi Mungu kila mtu kampa upeo wake, kampa kipaji chake na uwezo wake. Unajua? Kuna mtu unaweza ukamuhisi labda huyu hawezi kutoboa, yani huyu hawezi kabisa, lakini kumbe ndo anaenda kutoboa. Kuna watu wengi sana wanajua muziki, wanajua kurap, wanajua kuimba, lakini hawasikiki. Lakini wanakuja kusikika watu ambao hawana uwezo wa kusikika, hawana uwezo wa kurap, hawana uwezo wa yani unaona kwa nini huyu kapata ufamous? Si unanielewa? Lakini kuna watu ambao wapo ambao tunaona wakipata nafasi wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini mimi nafikiri kwamba Sababu kubwa ambayo inaweza ikafanya labda game yetu ikasonga mbele ni kwamba wale watu ambao wako kwenye media kwanza watushike mkono watu ambao wana uwezo, watu ambao wana talent. Nafikiri wakiangalia hicho kitu cha kwanza tunaweza tukaona sasa vitu vingi zaidi, kwa sababu ukimzungumzia kama Harmorapa, mimi ukimweka na marappers wengine ambao mimi nawaona naona ni sio rapper.
Kwa nini Harmorapa mzee?
Yaani nakupa mfano, sijui unanielewa kwamba yule Harmorapa ni comedian. Sijui unanielewa? Yule, kwa hiyo kama ni comedian inabidi abeze na comedian. Akija kwenye kurap kuna baadhi ya vijana ambao ni marapa na wabania nafasi. Sijui unanielewa? Kwa sababu kuna mashabiki tayari washampenda Harmorapa. Kwa hiyo sasa kama washampenda Harmorapa, hata akitoa goma anafanyeje anafanyeje watasikiliza kwa sababu tayari ni Harmorapa, unajua. Lakini yule Harmorapa akibase katika sehemu ya kwamba mimi ni comedian, nafanya comedy, anabase huko na anaweza akatisha zaidi. Okay, wewe una uwezo wa kurap, basi mimi na rap, unafanya hivi naondoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna watu ambao tayari tushawaona, lakini sasa hawadeserve kuwa pale. Ila kwa sababu sasa kuna watu tayari washawaamini kuwaweka pale na kuwaaminisha kwamba wao ni wakali, itabidi tukubali kwa sababu wale ni wakubwa. Sio, unanielewa? Na tayari washawaaminisha, ila kuna rappers wengi ambao sio wakali na hawadeserve kuwa pale, na ndio wao wanaopewa nafasi na wanapewa support. Ila tukirudi nyuma, kuna rappers wengi wakali kuliko watu tunaowaona. Trust me. Yeah.
Majuzi kati hapa tumeona wanafanya uzinduzi wa wasanii kupata mirabaha kuna COSOTA na nini na nini. Mzee wangu vipi, jina lako lipo kweli kule COSOTA?
Kuna utaratibu ambao unaendelea kule, kwa sababu mimi ni mwanachama mmojawapo wa COSOTA na BASATA, na ni msanii ambaye kwa mwaka juzi na jana nimefanya vizuri na kazi zangu zimelia, zimesikika vizuri, na mwaka huu pia nimeanza vizuri na naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri watakuwa kwenye utaratibu wao ambao wanaujua wao, ila kikubwa ni kwamba subira na kuamini kile kitu ambacho mimi ninakifanya. Kwa hiyo utafika muda wataniita, kwa sababu sio mimi tu, kuna wasanii wengi sana najua. Kwa hiyo wana utaratibu wao wanaojua wao ambao wanaupanga vizuri, lakini binafsi toka mwaka juzi jana nimefanya vizuri na ngoma zangu zimefanya vizuri.
Kule kwenye mirabaha tunaweza kaa tuna fungu letu fulani hivi.
Linaweza likawepo kwa sababu sasa rapper msanii ambaye nilikuwa nafanya vizuri na naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima litakuwepo, ila sasa muda bado sijaitwa, lakini nikiitwa nafikiri pia kwenye media nitakuwa nazungumza na nini, kwa sababu mimi ni mtu ambaye siwezi nikasema nimepata mrabaha alafu sijapata, naelewa. Kwa hiyo nikipata nitasema na nisipopata pia nitasema. Sasa hivi bado mapema kwa sababu bado wanaweka utaratibu wao vizuri na nini. Kwa hiyo nafikiri msanii pia sio peke yangu, kwa hiyo wakitoa mrabaha basi nitananili, lakini kitu kizuri na ni kitu kikubwa ambacho wamekifanya, kwa sababu sasa kitatupa hasira, kwa sababu hata tuzo pia naona zimerudi. Kwa hiyo kama tuzo zimerudi, nafikiri itakuwa ni kitu kikubwa zaidi kwa sisi wasanii kuweza kufanya kitu kizuri na kufanya kitu kikubwa, kwa sababu sidhani kama kuna msanii ambaye anapenda kuwa wa mwisho. Kila mtu anataka kuwa wa kwanza, unanielewa? Kila mtu anahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa kama anahitaji kufanya vizuri, lazima afanye kitu kizuri, awe na creativity na nini, aweke ubunifu katika kazi yake. Kwa sababu ukiangalia watu walikuwa wamelala bro, yani watu walikuwa wamelala, wamerelax na nini, ili mradi kwa sababu yeye ni mtu fulani basi ameshoot video kinyonge hivyo hivyo, kwa sababu yeye mtu fulani watu wataona video na watasikiliza. Lakini ukiweka ubunifu katika kazi yako na ukaipenda kazi yako na ukaona kwamba niko katika ushindani bro, huwezi ukafanya kitu kwa masiara. Ndio maana nilivyotoa wimbo wangu wa Pendo umekuwa na utofauti mkubwa, kuanzia video nilivyo rap audio yake na nini. Kwa hiyo ndio maana pia imepokelewa kwa wepesi zaidi, ambacho kitu ambacho pia hata COSOTA na BASATA wamekiona kwamba Watanzania mashabiki wanapenda vitu vya kitofauti, wamechoka kuona vitu vile vile. Yeah.
Bwana Rasco, itakuwa sio kweli tuko na wewe leo hapa afu tukamalize hivi hivi kinyonge au vipi? Na mashabiki zako ambao wanaona sasa hivi wanasema Rasco tunatamani tupe kile kionjo ambacho sisi tunajua anapita mule. Mic hii hapa mzee wangu. Tumalize.
Yeah, nilimwambia na kupenda, akanijibu na kupenda pia. Nilimjali na alinijali pia. Maneno ya uongo sikusikia, kila alichosema kwangu mikwake niliaminia. Hata kuishi naye sikofia, hata kufa naye sikofia. Na pia na sijui nani alimchanganya, akaanza kubadilika, sio usiku sio mchana. Nikimuuliza nini shida, anaanza kuntukana, na nilishangaa nilipomfuma na chate na bwana JJ Aisha Boy, Rasco Tembo, Rasco Nembo, Makanka la Kiboko, Proper Vampire, nisiyenyonya damu za watu, Rasco Sembo hapa, yeah.